Tatu mwendo wa saa 7 tuliondoka kwenda kule airport, na tulikuwa na safari ya kwenda Uganda. Na kwanza tulikuwa na safari ya kwenda Tanzania, wacha Uganda. Kwanza hiyo ikafutiliwa mbali. Na wakati tuliuliza ama wakati niliuliza ni kwa nini, wakaniambia muulize State House yenu ya Kenya. Hiyo tukawacha, tukasema tuende Uganda penye tulikuwa tunaelekea baada yenye tungeenda baada ya Tanzania. Na wakati tulifika barabarani tukienda airport, na sio mara ya kwanza tukienda Uganda, sio mara ya pili na sio mara ya tatu. Wakati tulikuwa kwa barabara tukielekea airport, nikapigiwa simu na mwenye alikuwa anahusika na maneno ya passports. Akasema ya kwamba imesemekana wamekataa kustamp passports zenu, so mueleze DP ampigie mtu anaitwa Alex, Director General, ili apeane authority. Na kweli mimi nikamweleza boss, pigia yule Director General, inasemekana watu wa migration wamesema wamekatazwa wasistamp passports, na huwa kila siku inastampiwa. Na bila kusita boss alimpigia ule Director General, na Director General akamwambia, Your Excellency, sio mimi, na mimi sina uwezo ya mambo kama hayo. Mtu amesema tusistamp passports ni Matiang'i. Na vile vile boss akapigia simu Matiang'i. Matiang'i hakuchukua simu, lakini baada ya muda kidogo kama dakika 5 akapiga, akampigia naibu wa rais. Akaanza kujitetea hapo. Boss akamuuliza, kuanzia lini mimi ninaulizwa niwe na clearance? Ni nini inaendelea? Matiang'i akasema, oh, unajua mimi ninaweka tu maneno boss, sio mimi. Tafadhali kabisa sio mimi. Akajitetea hapo, lakini ajui amestakiwa na Director General pale nyuma. Na hiyo ndio vizuri tuseme ukweli, vitu zingine watu waelewe. Na baada ya hiyo akajitetea, sijui kama yeye alimuuliza boss ya kwamba labda ni Kinyua. Boss alipigia Kinyua, Kinyua akasema hata yeye hajui, lakini wacha atafute.